Ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amesema kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha imejipanga vizuri kuimarisha ulinzi na usalama na kutoa wito kwa wananchi kuondoa hofu Septemba mosi, na kwamba kwa kusema kwamba hakuna maandamano yatakayofanyika. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Arusha, mkuu huyo wa mkoa amesema serikali imejipanga vizuri kudhibiti vitendo vya kihalifu visivyokuwa na tija. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa hii.
Waandishi wa habari jijini Arusha wakiwa wamejitokeza kwa lengo la kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, ambaye punde akazungumzia suala la ulinzi na usalama katika mkoa huo na kuwataka wananchi kuondoa hofu siku ya Septemba mosi, kwani kamati ya ulinzi na usalama imejipanga vema na mtu yeyote atakayejaribu kuandamana atachukuliwa hatua.
Kamati za ulinzi na usalama pamoja na maeneo mengine, na kwamba hakuna maandamano yoyote na wala hakuna vurugu yoyote itakayofanyika kwenye mkoa wetu. Na kwa kweli kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafikiria kufanya hivyo, ni bora akaacha, kwa sababu kwa kweli tumejipanga, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba haiko tayari kujaribiwa. Kuna mkoa wa Arusha tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna atakayemjaribu.
Katika hatua nyingine, wafanyabiashara wa soko la Kilombero jijini Arusha wamesema hawako tayari kuandamana kupitia operesheni Ukuta na badala yake wamejitolea kufanya usafi wa kuzunguka eneo la soko kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambao wamepanga kufanya usafi nchi nzima kwa kuadhimisha miaka 52 ya jeshi hilo. Mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Kilombero jijini Arusha, Abdi Mchomvu, akitoa tamko kwa waandishi wa habari, amesema wafanyabiashara hawaungi mkono swala la operesheni Ukuta, kwani hawataki kujiingiza na masuala ya siasa ambayo kipindi cha nyuma iliwasababishia hasara kutokana na maandamano yasiyokuwa na tija, hivyo ni vyema wakachapa kazi kwa kufanya usafi.
Hatuungi mkono maandamano ya ukuta. Kwa misingi hiyo, kama wafanyabiashara sisi tunaona hatujiingizi huko, hatukubaliani na hayo. Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania watakuja sokoni kwetu kwa ajili ya kufanya usafi. Sisi kama wafanyabiashara tunakubaliana na hilo na tutaungana nao kufanya usafi wa soko letu.
Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara ndio maana tunaona kwamba kushiriki kwenye hiyo swala la ukuta halina tija kwetu.
Kwa sababu Arusha imekuwa mara kwa mara ikiwa na maandamano, ambayo maandamano haya yamekuwa yakitufanya sisi wafanyabiashara kufunga biashara zetu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.